The end of the day, hata mihela unayotafuta unatafuta siku moja uje uonekane wa maana. Nakwambia never, haitatokea. Unakokwenda mbele kuna magonjwa, unakokwenda mbele kuna aibu. Maisha yako kwenye mlango wa maombi, ambapo ukishafika hapo moyo wako wote, nguvu zako zote maombi, halafu na maelekezo na maneno yaliyojaa huruma za Bwana unayasikia, nakwambia kafanye 1 2 3, acha 1 2 3, hili usifanye, hiki usifanye, hiki usitende, tenda kwa sura kama hii, uwe makini kwa namna kama hii. Ukishasikia vitu vya aina hiyo, hii dunia hii utastawi, utaweza, utaishi vizuri. Utamu wa chakula nyie sio pilau na nyama. Wewe onja kuna kwa onja kuna na ndani katika ufalme wa Bwana. Ingiapo ndani, zama, nenda hata kwenye vilindi, nenda hata kwenye vilindi vya mbali, nenda hata kule mbali. Yeye maisha yenu. Mkila nyama, mkila pipi chipsi, mkila mikuku, mkila ming'ombe, mkila nini? Eti siku imeniendea vizuri. Mwili unasema nina baba na niangalia. Sikia, na mijitu wengine sisi nikiomba sawa sawa, nikaomba masaa ya kutosha, nikaita jina la Bwana sawa sawa, hapo nikitembea naona kila kitu kinawezekana. Anasema mwili unafurahia kukaa kwenye rijitu lenye maamuzi kama ya kwangu. Mwili unajiona mwenye heri unavyotoka huko, utukufu wa Mungu umekufunika. Unaona kuna maneno unayanena, iko neema ya Mungu inayapush, inayapaka rangi, inayapaka mafuta. Unasema maneno haya katika hali yoyote yametokana na namna ambavyo nimelitia jina la Baba, nimelitamka, nimetamka mpaka nimeona kichwa changu kinakaa sawa. Unaona mwili unasema ninasikia fahari kukaa juu ya mtu mwenye maamuzi mazuri kama wewe unayenisukuma mwili niende nikafanya hata mambo ambayo na namna ambazo hazinogi, sijisikii vizuri. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, naomba tu nigusie, hatujaomba bado. Huwa tunavurugika kweli na mipango tuliyotaka mambo yaje yawe. Mungu sio huyo. Hatuombi, hatuombi. Ile namna ambayo tunavurugika, ile kuvurugika. Tunavurugika hata mipango fulani na kitu fulani kisipokwenda sawa. Naropoka na maneno ambayo sio yenyewe. Naropoka utafikiri bata na kunya kula piti. Yaani unaongea maneno migumu, mambo yakiharibika, kitu fulani kikiharibika, kitu kisipoenda sawa. Hii ni kwa sababu hujaomba sawa sawa wewe.